Twende tukavunje na kuangusha madhabahu ya machafuko katika ulimwengu wa roho. Kila madhabahu za kichawi zilizoinuliwa ili kupindua akili za Watanzania wamchague wrong person, twende tukazivunje hizo madhabahu katika jina la Yesu. Hakuna wa kuzishusha isipokuwa kanisa. Kuna madhabahu za machafuko kwenye ulimwengu wa giza zimeinuliwa kwamba watu waweze kuinukiana, watu wachanganyikiwe, watu wapate upofu, wasijue ni who the right person, wasimuone, wamuone the wrong person. Madhabahu zote zilizoinuliwa ili kudai damu ya Watanzania kumwagika, twende tukavunja hizo madhabahu. Kila madhabahu ovu iliyoinuliwa ikaanguke na ikavunjike vipande vipande, na hao wanaoitumikia madhabahu wakafarakane. Hawataongea lugha moja, hawatasikilizana, hawatakaa kikao. Hata kama ilikuwa leo ndio kikao chao cha mwisho, hakikaliki, hakikaliki. Tunawaharibu, tunaachilia moto katikati yao. Hawataelewana kwa shauri ya uharibifu, hawataelewana. Kanisa limesimama mahali pake, hawataelewana. Twende mbele za Mungu, vunja madhabahu.
Kwa jina la Yesu
Ni maombi ya vita,
Baba, katika jina la Yesu.
tunavunja madhabahu, madhabahu
ni maombi ya vita, ni
Baba, katika
zote za
maombi ya vita,
jina la Yesu.
umwagaji damu,
Wewe
ni maombi ya
madhabahu
Mungu, wewe
vita, ni maombi ya
kichawi,
tunabomoa,
vita.
madhabahu
Twende tukaombe.
wameshindwa
Kuna watu wamevikwa nia mbaya, kuna watu wamevikwa nia ya udhalimu, kuna watu wamevikwa nia ya uovu, kuna watu wamevikwa nia ya kumwaga damu, kuna watu wamevikwa nia ya kuharibu kwa kupewa fedha. Twende tukang'oe ile nia mbaya ndani yao. Kile walichotakiwa wakifanya watajikuta hawana nguvu ya kukifanya, hawana nguvu ya kukifanya, hawatakuwa na mwanzo wa kukifanya tena, hawatakuwa na muunganiko. Hata kama walikuwa wamepatana, watafarakana kwa ajili ya hilo, watafarakana. Kila nia ovu iliyojengwa ndani yao, hata wakupewa fedha, my God, hata wakuzungumshiwa kwa kupewa ahadi nzuri, tuwe tukaing'oa hiyo nia, tukaing'oa hiyo nia, izimike, ife ndani yao, haitafanikiwa, haitafanya kazi tena. Siku ya uchaguzi ndivyo watakavyojiona wameparalyze, hawana nguvu ya kufanya chochote. Ile nia imekufa, imekufa kwa uwepo wa Roho Mtakatifu, imekufa. Sisi hapa ndo tuna upako, sisi hapa ndo tuna upako wa kuingia kwenye nia za watu. Maneno yako yana nguvu, hayana mpaka, yana nguvu ya kuingia kwenye nia ya mtu na kuondoa nia mbaya kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Nenda kang'oe, wewe hujui ni nani, lakini katika ulimwengu wa roho nenda kang'oe nia mbaya yenye madhara ya taifa. Nenda kang'oe nia mbaya yenye madhara ya hatima ya Tanzania katika jina la Yesu. Amua kwenda
Baba, katika jina
jina la Yesu.
sasa mbele za Bwana. Twende mbele za Bwana.
Kila nia mbaya tunaing'oa,
tunang'oa kila madhabahu
Oh,
Katika jina la Yesu Kristo.
tunang'oa nia mbaya,
iliyopandwa ndani ya watu
Kila nia mpotofu.
nia mbaya zilizopandwa.
kuibua vita nia mbaya.
Asante.
Nasema nia ovu zimekufa.
Yes.
Nia ovu zimekufa.
Yes.
Nia ovu zimekufa.
Yes.
Kila mwenye nia ovu Bwana amemkamata, amegeuza nia yake.
Yes. Yes. Yes.
Nia ovu imekuwa nia njema.
Yes.
Nia ovu imekuwa nia njema katika jina la Yesu.
Yes. In the name of jina la Yesu Kristo. Yes.
Twende tukaombe. Kila mwenye alama ya mganga hatachaguliwa. Kila aliyekunywa cha mganga, kila aliyevikwa cha mganga, kila aliyetoa kafara, chochote kilichofanyika kwa uganga, cha giza, cha zindiko, tambiko, hatachaguliwa.
Oh.
Tunamhesabu kwa giza, hatachaguliwa.
Oh.
My God, sisi ni kanisa. Kanisa ndio mwamuzi. Kanisa ndio linaweka viongozi.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Ukisoma kuanzia mwanzo, Mungu ndiye anayeamua nani awe kiongozi. Na kama sisi ni kanisa, sisi ni mtendakazi pamoja na Kristo. Kwa viongozi wanawekwa na kanisa. Kwa sisi tuna dini na ulimwengu usioonekana. Kwa hakuna kiongozi ambaye ana giza, kwa sababu hana nafasi ya kutuongoza. Hatuongozwi na giza, tunaongozwa na nuru. Kwa kila mwenye alama ya giza, amuru kuto Chaguliwa katika jina la Yesu. Hataonekana. Hakuna mtu atakayekuwa na nia ya kumchagua mwenye giza. Twende mbele za Bwana. Tangaza.
Kwa jina la Yesu
Baba, katika jina la Yesu tunatangaza jioni ya leo,
Katika jina la Kristo tunaenda kutangaza
tunatangaza jioni ya leo, yeyote aliye na alama ya
tunatangaza jioni ya leo
kila yote
kichawi,
ulimwengu na ujue,
aliyo na alama ya giza,
yeyote aliye na alama ya nguvu za giza,
Tanzania nzima tunasimama mahali pa kanisa,
alama ambayo imetoka kuzimu, tunaenda
yeyote aliye na alama za kiganga
tunatangaza yeyote yule mwenye
kuikanusha, tunaenda kuikanusha
hatochaguliwa katika jina la Yesu.
alama ya giza.
katika
Twende tukaiweke wakfu hiyo siku ya tarehe 28 Jumatano. Ikawa ni siku nyepesi, yenye furaha, yenye amani, yenye pumziko, mitaa yote inapitika, kila kitu kinaendelea vizuri, watu wanafurahia, kila mtu yuko excited kumchagua mtu ambaye Mungu amemweka kwenye moyo wake. Tukaifanye siku hiyo iwe siku ya Bwana. Haleluya. Hiyo ikawe ni siku ya Bwana, kwamba Mungu tunakuingiza kwenye mitaa yote ya Dar es Salaam. Wewe ndio utakuwa askari jeshi ukilinda usalama wa Tanzania kuanzia kwenye roho zao. Kila Mtanzania atakuwa na amani na furaha katika wakati wa uchaguzi. Twende iweke wakfu hiyo siku. Twende mbele za
Roho Mtakatifu,
Baba, katika jina la Yesu
tunaenda kuiweka ile siku ya tarehe
tunaiweka hii siku wakfu
tunaiweka wakfu siku ya uchaguzi,
24,
mikononi mwako.
siku ya tarehe
siku ambayo wewe
Hii siku ya
28.
umeifanya,
uchaguzi wa
Ni siku
wewe
tarehe 28,
yako e Bwana, ni
umeshaifanya
Baba,
siku
kutoka msingi ya
tunaiweka
yako Baba,
ulimwengu,
wakfu mbele zako.
tunaiweka wakfu siku ya tarehe,
umeifanya kutoka msingi ya
Hii ni
ni
ulimwengu Baba.
siku yako Bwana,
siku yako Bwana,
Ile ni siku yako
acha utukufu wako
tunaidhibitisha Jehova.
umeifanya. Wewe
Ni siku ya
ukaonekane Baba,
ulipoitazama
furaha,
kukawepo na
uliona
ni siku ya
amani,
ikiwa nzuri,
amani,
kukawepo
uliona
ni siku ya
na raha,
ikiwa inapendeza, na ndivyo itaenda
utoshelevu, ni siku ya
kukawepo na
kuwewa,
sherehe, ni
shwari,
ndivyo itaenda kuwa,
siku ya shwari,
kukawepo na
ndivyo
ni siku kila mtaa
utulivu.
itaenda kuwa, ndivyo itaenda
Dar es Salaam
Tunainua hii siku
kuwa
na Tanzania
mbele zako Baba,
katika jina la Yesu Kristo.
nzima tunaiweka
Ndivyo
tunaiweka wakfu mbele zako.
wakfu.
Sasa hakikisha haki yako haipotei. Kama una sifa ya kupiga kura, jitokeze siku hiyo, kapige kura kwenye kituo ulichojiandikisha. Ukienda kwenye kituo ambacho hujajiandikisha, hautapiga kura. Kwa kama ulijiandikishia popote, inabidi uende huko ukapige kura yako na haki yako ithibitike. Haleluya. Mungu akubariki. Naomba uketi dakika moja.